Tumika simu mbili za mkononi, kompyuta na vijitabu kadhaa vya kutunza kumbukumbu. Vijana wa Kenya maarufu kama Gen Z waliokasirishwa na hali ya uchumi kudorora nchini humo wamekuwa wakiandamana mara, mara kwa mara kupinga hali hiyo, rushwa na vitendo vya ukatili wa polisi dhidi yao. Vijana hao wamekuwa wakitaka mageuzi serikalini, ikiwa ni pamoja na kumtaka Rais Ruto kung'atuka madarakani. Na huo ndo mwisho wa taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Mchana.
Nam, shukran Tatu Karema kwa habari za ulimwengu. Na sisi tutaanzia huko Mashariki ya Kati ambapo ukanda wa Gaza umeshuhudia kile kinachoitwa siku yenye mauaji zaidi kwa raia wanaosaka msaada. Huko nchini Kongo, siku mbili baada ya kutiwa saini kwa makubaliano ya kanuni huko Doha kati ya serikali na waasi wa M23, mapigano yameanza tena katika mkoa wa Kivu Kusini.
Si tunakuwa tunahuzunika kuona gizi vita ingali naendelea na munasa kuko vita, watu wa mingi wanakuwa iko wanakufa na haiko mzuri, ni raia ndio inakuwa iko kuna perdre. Bakubwa baangalie gizi bataikala fasi moya, basikilizane. Tunachoka sana na vita.
Na huko nchini Tanzania, chama tawala nchini humo CCM kimesogeza mbele mkutano wake mkuu hadi Julai 28. Kulikoni? Utayapata majibu katika matangazo haya. Nam, kama ndo kwanza unajiunga nasi, kumbuka tuko mubashara kwenye matangazo yetu haya ya mchana kupitia mitandao yetu ya kijamii huko Facebook na YouTube. Tafuta DW Kiswahili na tuachie maoni yako huko, nitasoma muda usiokuwa mrefu. Na tuanze uchambuzi wa ripoti zetu huko Mashariki ya Kati ambapo ukanda wa Gaza umeshuhudia kile kinachoitwa siku yenye mauaji zaidi kwa raia wanaosaka msaada baada ya jeshi la Israel kuwaua zaidi ya Wapalestina 80 waliokuwa wakingojea magari ya chakula ya Umoja wa Mataifa kujaribu kukifikia kituo cha kugawa chakula kwenye ukanda huo. Hayo yanajiri wakati Israel ikitangaza kufanya mashambulizi dhidi ya bandari ya Hodeida nchini Yemen, ikidai kulenga maeneo ya kijeshi ya kundi la Wahuthi. Mohamed Khelef na hali ya mambo huko Mashariki ya Kati.
Kupitia mtandao wa X, shirika la mpango wa chakula ulimwenguni WFP limeandika kwamba idadi kubwa ya watu wenye njaa wameuawa muda mfupi baada ya magari 25 ya shirika hilo kuvuka mpaka wa Zikim na kuingia Gaza. Taarifa hiyo inasomeka na hapa na inukuu: wakati msafara huo unawasili, watu waliokuwa wameuzunguka walishambuliwa na vifaru, wadunguaji na aina nyingine za silaha, ambapo idadi ya watu wasiojulikana waliuawa na kujeruhiwa. Mwisho wa kuinukuu. Wizara ya afya ya Gaza imesema watu waliouawa ni 80 na kwamba wengine 50 wamejeruhiwa katika tukio hilo ambalo si la mwanzo kutokea, huku WFP ikisema kwamba watu hawa walikuwa wanajaribu tu kufikia chakula cha kuzilisha familia zao ilhali wakiwa kwenye ukingo wa kufa kwa njaa. Jeshi la Israel linadai vikosi vyake vilirusha risasi za tahadhari kutokana na kile inachosema ni kitisho, na limeelezea wasiwasi wake juu ya idadi ya watu waliouawa na kujeruhiwa, ingawa limeahidi kuyachunguza mazingira ya tukio lenyewe. Shirika la habari la Palestina Wafa limevinukuu vyanzo mbalimbali vya kitabibu vikisema kwamba watu 132 wameuawa kwenye ukanda wa Gaza, 94 kati yao wakiwa wasakaji misaada tangu jana Jumapili. Kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa, mamia ya watu wameshauawa wakiwa kwenye maeneo ya kugawa chakula au karibu na magari ya misaada tangu mwezi wa Mei. Hayo yakijiri, waziri wa ulinzi wa Israel Israel Katz amesema mapema hivi leo kwamba jeshi lake limeshambulia kile alichokiita maeneo ya magaidi katika bandari ya Hudeida nchini Yemen. Taarifa iliyotolewa na Katz imesema, na hapa nainukuu: jeshi letu limeshambulia maeneo ya kigaidi ya utawala wa kigaidi wa Wahuthi kwenye bandari ya Hudeida na linahakikisha linazuia jaribio lote la magaidi hao kurejelea mashambulizi yao dhidi ya miundombinu yetu. Mwisho wa kunukuu. Shirika la habari la AFP limemnukuu afisa mmoja wa serikali ya Wahuthi aikiri kufanyika mashambulizi hayo, ingawa alisisitiza kuwa kilichoshambuliwa hasa ni mahala pa kuegesha meli ambapo palikuwa pamejengwa upya baada ya kushambuliwa na Israel siku za nyuma. Jeshi la Ansarullah, wengine wanawaita Wahuthi, limekuwa likifanya mashambulizi ya mara kwa mara dhidi ya Israel kwa kile linachodai ni kuwaunga mkono wa Palestina wanaoshambuliwa kila siku na jeshi la Israel. Jeshi hilo limeapa kuendelea na kampeni yake hiyo inayojumuisha mzingiro kwenye bahari ya Sham dhidi ya meli zinazohusishwa na Israel hadi pale Tel Aviv itakapokomesha kabisa vita vyake dhidi ya ukanda wa Gaza.
Nam, tunaasilia kwenye ukanda huo wa Mashariki ya Kati. Kusini mwa Siria, miili ya watu waliouawa imeonekana ikiwa imetapakaa kwenye mitaa ya mji wa Sweida muda mfupi baada ya makubaliano tete ya kusitisha mapigano kuanza kutekelezwa. Hayo yanajiri wakati mamlaka nchini humo zimewahamisha watu wa makabila ya Bedui kutoka kwenye mji huo wenye idadi kubwa ya watu wa madhehebu ya Druze. Angela Mdungu na ripoti kamili hiyo yanayojiri huko nchini Siria.
Katika mitaa ya Sweida, kando ya kutapakaa kwa miili ya watu waliouawa, moto uliripotiwa kuonekana katika maeneo mbalimbali ya mji huo jana Jumapili. Ni baada ya zaidi ya wiki moja ya mzozo kati ya wanamgambo wa Druze na makundi ya wapiganaji wa jamii ya Bedui. Makubaliano tete ya kusitisha vita yaliyosimamiwa na Marekani na kutangazwa Jumamosi yalianza kutekelezwa Jumapili. Hatua hiyo sasa imeyasimamisha machafuko hayo yaliyosababisha vifo vya zaidi ya watu 1,100 ndani ya wiki moja. Kwenye hospitali kuu ya Sweida, makumi ya miili ya watu hadi sasa inasubiri kutambuliwa, kama anavyoeleza mmoja wa madaktari wa hospitali hiyo, Geyat Kabtul.
Tumepokea visa ambavyo unaweza kuvielezea kama mauaji ya kimbari dhidi ya familia. Familia kadha zimeuawa, mama, baba na watoto wote wameuawa.
Kutokana na machafuko hayo, mamlaka za Syria kwa kushirikiana na shirika la Hilali Nyekundu leo Jumatatu zimesema zimezihamisha familia za jamii ya Bedui kutoka katika mji huo. Kulingana na shirika la habari la Syria Sana, miongoni mwa watu 1,500 waliohamishwa, wakiwemo wanawake na watoto, wamepelekwa katika eneo jirani la Daraa na kwenye mji mkuu Damascus. Mapigano kati ya wanamgambo wa madhehebu ya Druze ambayo ni jamii ya walio wachache dhidi ya makabila ya Bedui ambayo wengi ni Waislamu wa madhehebu ya Sunni yametishia kuiteteresha Syria ambayo bado iko katika kipindi cha mpito baada ya vita. Kwa mujibu wa shirika la kimataifa la uhamiaji IOM, zaidi ya watu 128,000 wamelazimika kuyakimbia makazi yao kutokana na machafuko hayo yaliyoanza kwa vitendo vya utekaji na mashambulizi wiki moja iliyopita. Zaidi ya hapo, Israel pia ilifanya mashambulizi kadhaa ya droni katika mji wa Sweida ikivilenga vikosi vya serikali ambavyo vilikuwa upande wa makabila ya Bedui. Pia baadhi ya mashuhuda na moja ya mashirika yanayofuatilia hali mjini humo yamevishutumu vikosi vya serikali ya Syria kwa kufanya vitendo vya ukiukaji wa haki za binadamu ikiwemo mauaji holela mara tu vilipoingia Sweida wiki iliyopita.
Nam, shukran Angela. Tuondoke Mashariki ya Kati na tuelekee huko Afrika ya Mashariki. Siku mbili baada ya kutiwa saini kwa makubaliano ya kanuni huko Doha kati ya serikali ya Kongo na waasi wa AFC M23, mapigano yameanza tena katika eneo la Kivu Kusini. Makubaliano hayo yaliyolenga kufungua njia ya kusitisha mapigano kwa pande zote mbili tayari yanaonekana kuwa hatarini. Huko Uvira na Rurambo, vurugu zinaendelea zikisababisha hofu na mashaka miongoni mwa raia waliokuwa na matumaini ya kuona amani ikianza kurejea. Maelezo mengi anayo Grace Kabogo.
Haukupita hata muda wa saa 48 baada ya kutiwa saini kwa makubaliano hayo ya kanuni huko Doha, milio ya risasi ikaanza tena Rurambo katika eneo la Kivu Kusini. Makubaliano hayo yalitiwa saini tarehe 19 Julai kati ya serikali ya Kinshasa na waasi wa AFC na M23 kwa upatanishi wa Emir wa Qatar Tamim Ben Hamad Al Thani, yakiahidi kusitishwa mapigano na pande zote. Lakini hali halisi mashariki mwa Kongo ni tofauti kabisa. Raia wanaogopa kuona damu ikiendelea kumwagika. Hawa hapa ni baadhi ya wakazi waliozungumza nasi.
Sisi tunakuwa tunahuzunika kuona gizi vita ingali naendelea na munasa kuko vita, watu wa mingi wanakuwa iko wanakufa na haiko mzuri, ni raia ndio inakuwa iko kuna perdre. Bakubwa baangalie gizi bataikala fasi moya basikilizane, tunachoka sana na vita.
Accord de principe nanja leta boga ilikuwa signé juzi, niko najiuliza eske ile maaccords zinaendaka kuwa signé kule inakuwa signé juste ku papier mais pratiquement eske binafanyikaka? Sijue kama ni wakubwa wiko na fuatilia hii mambo namna gani, maswali zinakuwa mingi mkichwa.
Wakati mapigano yakiendelea huko Rurambo, umbali mfupi kutoka Uvira, Filemon Ruzinge, mchambuzi kutoka Goma, anaamini kuwa kuna hujuma dhidi ya mikataba yote yanayotiwa saini, kwani haiwezekani kutiwa saini makubaliano halafu yatendwe mambo kinyume chake.
À chaque fois qu'il y a l'accord ou qu'il y a
Kila mara kunapokuwa na makubaliano au mikutano huwa kunafuata mashambulizi au kuchukuliwa kwa miji na wilaya, na hii inawafanya wananchi wakose kabisa
Amani kwa viongozi. Kuna vurugu kati ya M23 na serikali ya Kongo. Hii ni hali ya kusikitisha sana. Hebu fikiria, haijapita hata siku 3 tangu mkataba utie saini na tayari jana mapigano yamezuka huko Rurambo na wananchi hawajui waende wapi. Tunaziomba pande zote mbili kuketi pamoja, kuweka mbele amani na kuwalinda hasa raia ambao hawana silaha.
Tangu mwisho wa Januari, waasi wa M23 wamepanua udhibiti wao, wakianza na Goma kisha wakachukua Bukavu. Na wakati wajumbe wakisaini makubaliano huko Doha, wanajeshi tayari walikuwa wakipigana milimani mwa Kivu Kusini. Makubaliano yaliyotiwa saini huko Doha hayataji moja kwa moja suala la M23 kuondoka maeneo wanayoyashikilia kama walivyosisitiza wasemaji wao Lawrence Kanyuka na Bertrand Bisimwa kupitia mitandao ya kijamii. Hivyo kwa sasa ni tamko la nia tu linalotangulia mazungumzo rasmi yanayotarajiwa kufanyika tarehe 17 mwezi Agosti.
DW tunavuma kwa kishindo.
Naam, kama ndo kwanza unajiunga nasi, tuko Mombasa kupitia redio mbalimbali wa shirika na mitandao yetu ya kijamii huko Facebook na YouTube, tafuta DW Kiswahili na tuachie maoni yako huko, nitasoma muda usiokuwa mrefu. Na tunasalia huko barani Afrika. Uhusiano wa majirani wa pembe ya Afrika umeingia katika awamu tofauti baada ya Rais Afwerki wa Eritrea kuitahadharisha Ethiopia dhidi ya kuanzisha vita vipya. Kulingana na Eritrea, suala la Ethiopia kutumia bandari yake ndio chanzo cha mzozo huo mpya. Kwa upande wake, Ethiopia inashikilia kuwa ni haki yake kutumia eneo hilo la baharini, ila kwa njia ya amani. Thelma Mwadzaya anaarifu zaidi.
Eritrea na Ethiopia zimekuwa na uhusiano mbaya tangu Eritrea kujitangazia uhuru wake mwaka 1993 na vita kati yao kuwaua maelfu katika kipindi cha mwaka 1998 hadi 2000. Chanzo cha mzozo huo mpya, kulingana na serikali ya Eritrea, ni azma ya muda mrefu ya jirani Ethiopia kutumia eneo la bandari. Rais Afwerki anayeiongoza Eritrea kwa mkono wa chuma tangu ijitangazie uhuru wake amemtahadharisha mwenzake wa Ethiopia kuwa hawatoweza kuwashinda nguvu kwa sababu ya idadi yao pekee. Ifahamike kuwa Ethiopia ina jumla ya wakazi milioni 130, nayo Eritrea ni watu milioni 3.5. Akilihutubia taifa kupitia kituo rasmi cha televisheni, Rais Afwerki alisisitiza kuwa Ethiopia inajidanganya kwa kudhani kuwa idadi ya watu wake ni silaha dhidi yao. Kiongozi huyo alishikilia kuwa Ethiopia inapaswa kutafutia suluhu matatizo yake ya ndani kabla ya kuwahusisha watu wake na vita visivyowahusu. Alielezea kuwa kitendo cha Rais Abiy wa Ethiopia ni juhudi za kipuuzi za kujisogeza kando na matatizo yao ya ndani. Itakumbukwa kuwa Rais Abiy alitiliana saini mkataba wa amani na mwenzake Afwerki pindi baada ya kuingia madarakani mwaka 2018, ila vita vikali vilizuka katika jimbo la Ethiopia la Tigray kati ya mwaka 2020 na 22, huku vikosi vya Eritrea vikiwaunga mkono waasi waliokuwa wakipambana na wanajeshi wa Ethiopia. Takwimu za Umoja wa Afrika zinaashiria kuwa watu wasiopungua 600,000 waliuawa kwenye mapigano hayo. Ijapokuwa makubaliano ya amani yalivimaliza vita hivyo, vikosi vya Eritrea bado vinaendelea kupiga doria jimboni Tigray na uhusiano kati ya majirani hao wawili umevurugika. Mwezi uliopita, shirika la utafiti la Marekani lilinyoshea kidole cha lawama Eritrea kwa kuimarisha jeshi lake na kuwavuruga majirani. Kulingana na waziri wa mawasiliano wa Eritrea Yemane Gebremeskel, aliyeikosoa ripoti hiyo ya shirika lisilo la kiserikali la The Sentry, uhasama na mivutano hii mipya ya kikanda imesababishwa na Ethiopia. Eritrea iliwekewa vikwazo vya silaha na Marekani vilivyoondolewa mwaka 2018 baada ya makubaliano ya amani kufikiwa. Utafiti unaiweka Eritrea kwenye nafasi mbaya ukizingatia utumizaji wa haki kulingana na tathmini ya Waandishi Bila Mipaka. Nao Umoja wa Mataifa umeiweka kwenye nafasi ya 175 kati ya 183 kwenye orodha ya mataifa yanayotimiza vigezo vya maendeleo ya binadamu ya mwaka 2022.
Nam, studioni yuko Saumu Njama kwa yanayovuma kwenye mitandao ya kijamii. Saumu, mambo vipi?
Hausikiki ndugu yangu.
Ndio hivyo, mwelekezi kule amesahau kuwachia maiki.
Karibu sana.
Niko fiti, Jumatatu bado ina maruweruwe, kwa hiyo sio makosa yao, bado wamelala kidogo.
Mambo ni mengi.
Kunyweni kahawa. Sasa mitandaoni kuna mengi mengi zaidi huko, watu hawalali, lakini kubwa zaidi linalozungumziwa kule nchini Tanzania ni kikosi cha timu ya taifa ya Kenya Harambee Stars kimejiondoa kwenye mashindano ya CECAFA ambayo ni mataifa manne nchini Tanzania baada ya kile kilichotajwa kama mapendekezo na ushauri kutoka kwa benchi la ufundi. Sasa shirikisho la soka FKF limesema kwamba wamejiondoa na watarudi nchini Kenya, hawatashiriki mashindano hayo, badala yake watarudi wajiandae kwa mashindano ya CHAN.
Ngoja kwanza, manake wamefika Tanzania, wamefika, wametua, alafu wakaamua sasa hawatashiriki.
Wameshafika Tanzania, Hawatashiriki. Sasa maoni ni mengi kwa sababu watu walikuwa wanajiuliza kwa nini hawakufanya maamuzi hayo ya kujiondoa mapema, lakini kuna baadhi wanasema kwamba walifika pale kwa sababu ni mjini Arusha, kule kuna kiwanja kinaitwa Black Rhino Academy, ndipo mahali ambapo michuano hii ilikuwa inachezwa. Sasa kwa kutazama kiwango cha kiwanja kile, wakaona ni kuweka wachezaji katika hatari ya majeraha, wakati kikosi hiki hiki ambacho kinacheza CECAFA ndicho ambacho kinatarajia kucheza katika michuano ya CHAN.
Hawajaridhishwa na miundombinu kwa
Bila shaka, kwa kulingana na yanayosemwa sasa hivi mitandaoni, lakini naamini kwenye habari za michezo mengi yatazungumzwa, lakini wengi wafuatiliaji. Yupo hapa mmoja anaitwa Vincrop Rop, yeye anasema tunahitaji kujiandaa kwa michuano ya CHAN. CECAFA waachie tu wanasuluhu wacheze wenyewe.
Samu, tutarejea kwako kidogo, ngoja kuna ripoti ulikuwa unaisubiri tu, sasa imeshaingia, tutarudi kwako baadaye.
Safi.
Kuahirishwa mkutano wa kamati kuu ya chama tawala nchini Tanzania CCM Julai 19 ni hatua iliyoibua taharuki miongoni mwa wadau wa siasa nchini humo. CCM iliahirisha mkutano wake huo hadi Julai 28, mkutano ambao ulitarajia kuwachagua makada wa chama hicho walioonyesha nia na kuchukua fomu wakiomba ridhaa ya chama hicho kupata ridhaa ya kukiwakilisha chama hicho katika nafasi mbalimbali kwenye uchaguzi mkuu utakaofanyika Oktoba mwaka huu. Uamuzi huu wa kuahirishwa kikao hicho umezua maswali ikiwemo, je, ni mpasuko ndani ya chama ama ni vuguvugu la kujiimarisha zaidi kabla ya kufanya maamuzi? Florence Majani ametuandalia ripoti ifuatayo.
Uamuzi wa ghafla wa kuahirisha kikao cha kamati kuu ya CCM Jumamosi ya Julai 19 umezua maswali lukuki miongoni mwa wadau wa siasa Tanzania ambao wamehoji, je, ni mpasuko ndani ya chama au ni mkakati wa kujiimarisha zaidi ili kupata wagombea walio sahihi? Mchambuzi wa masuala ya siasa kutoka Shule ya Sayansi ya Siasa ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Profesa Ibrahim Bakari amesema
haya ni matokeo ya chama kutokuwa na upinzani nje ya chama Kwa hiyo unatengeneza upinzani ndani ya chama kwa kujua au kutokujua, na ndio sababu kwenda mbele CCM lazima ifahamu kwamba ili iwe imara, ili iwe ina umoja na mshikamano, waruhusu upinzani ambao ni wa kweli.
kabisa. Ahirisho la kikao cha kamati kuu ya CCM limekuja ikiwa ni saa chache baada ya kada wa CCM ambaye pia alikuwa balozi wa Tanzania nchini Cuba, Humphrey Polepole kutangaza kuachia nafasi yake ya ubalozi, akikishutumu chama cha CCM kwa mchakato dhaifu wa watiania. Awali mchungaji kiongozi wa kanisa la Ufufuo na Uzima Josephat Gwajima, ambaye pia aliikosoa CCM kuhusiana na matukio ya utekaji na upoteaji wa watu, naye alizungumza kwa njia ya mtandao akisimamia hoja yake ya utekaji na kusisitiza yeye bado ni mwanachama wa CCM. Siku chache baada ya kuachia nafasi ya ubalozi, Julai 18, Polepole alizungumza kwa njia ya mtandao na wananchi na kukosoa vikali jinsi chama tawala cha Mapinduzi CCM kilivyokiuka utaratibu wa kumpitisha mgombea urais wa Tanzania na Zanzibar. Saa chache baadaye, wakati mkutano wa CCM ukisubiriwa kwa hamu, tamko la chama hicho lilitolewa likiahirisha kamati hiyo. Akizungumzia uamuzi huo wa ghafla, mchambuzi wa masuala ya siasa Hebron Mwakagenda alikuwa na maoni haya.
Nadhani Chama cha Mapinduzi kimeona, kimeyasikia hayo malalamiko na kimeona bora kiyafanyie kazi. Kwa hiyo kikajipa muda sogeza mbele vikao vyake ili kujipa muda kurekebisha kasoro zinazoweza kuwa zimejitokeza katika malalamiko ambayo wanachama wake wameyatoa.
Pamoja na hayo, katibu wa itikadi na uenezi wa CCM Amos Makalla alitaja sababu za kuahirisha kamati hiyo na kusema sababu la hairisho hilo ni kutokana na majina ya watiania kuwa mengi na hivyo mchakato wa kuwachambua unafanyika. Kamati kuu ya CCM ilitarajia kufanya kikao chake cha uteuzi wa mwisho kwa walioteuliwa kugombea nafasi mbalimbali kwa ajili ya kwenda kwenye kura za maoni. Florence Majani, DW, Dar es Salaam.